Hii ni meza ya magazeti. Uchambuzi magazetini ndani ya Manara TV.
Naam, karibu mpenzi mtazamaji wa Manara TV katika meza ya magazeti. Leo ni Julai 31, ukingoni kabisa wa mwezi wa saba. Tumekutana mapema asubuhi ya leo. Mimi naitwa Ali Upuju, niko na Kigoli Betha Mswaga, vile vile na Mkunga Abdullah Mkeyenge, yanakwambia afadhali yametimia. Mkunga, naona uso wako una furaha na bashasha.
Uso umejaa bashasha. Afadhali imetimia ndo kauli mbiu ambayo nimeamka nayo.
Ndio. Kauli mbiu?
Ambayo nimeamka nayo na nitashinda nayo. Sasa sijui wewe umeimaanisha katika engo ipi?
Mimi namaanisha katika meza ya magazeti. Nikukaribishe mpenzi mtazamaji wa Manara TV katika meza ya magazeti asubuhi ya leo. Kama nilivyokuambia, ni ukingoni wa mwezi wa saba tarehe 31. Hapa mezani kwangu nina gazeti la Mwananchi, Habari Leo pamoja na Nipashe Mwanga wa Jamii. Betha Mswaga.
Kwa upande wa michezo tuna gazeti la Champion pamoja na gazeti la Mwanasport katika kiu ya michezo na burudani.
Katika michezo leo tutaambaambaa sana huko tuweze kujua yapi yaliweza kujiri. Na moja kwa moja katika Mwananchi, wanasema kwamba ndoa za makaburi, mila inayotesa wanawake wengi.
Hiyo imetokea. Unajua kuna vitu vingine vinachekesha.
Ndio.
Imetokea kwa Wakurya.
Okay.
Ndoa za makaburi, mwanamke anakuwa anaolewa na jina, maana sio mtu, mtu lazima awepo.
Okay.
Yaani mtu ambaye tayari ameshafariki.
Okay.
Yaani kama mkenge amefariki, lakini wazazi wako wanaenda kumuoa mwanamke.
Ndio.
Kwa hiyo mwanamke anakuwa anaolewa na mtu kama kivuli. Yeah. Wanasema wamekuja na idea hiyo ama wana mila hiyo kwao ili ukoo uendelee kuwepo. Kwa hiyo kama yule mwanamke atakuja kuolewa baadaye na mwanaume mwingine, watoto watakaozaliwa watakiwa waitwe jina la huyo mwanaume wa kwanza marehemu.
Yule marehemu.
Marehemu.
Mkunge. Kwa hiyo yule anayeoa yeye anajisikiaje?
Atajua mwenyewe. Wamesema huo ni utaratibu wao, wanakwenda vizuri. Wamesema lakini inawatia unyonge wanawake, inawachia simanzi pia na umaskini.
Okay.
Yeah.
Basi nafikiri kwa habari kamili wanaweza kutembelea gazeti la Mwananchi, lipo ukurasa wa 4 habari hiyo. Lakini vile vile katika gazeti la Mwananchi wanasema kwamba michango ya misiba kwenye WhatsApp inavyokuwa mzigo. Tunaona katika misiba mbalimbali inayotokea hapa sana sana Tanzania, kuna baadhi ya watu huwa wanakuwa wanaunda magrupu yale ya WhatsApp.
Magrupu
Na licha ya kuunga magrupu automatically yapo.
Mkunga, hii mizigo inakuwa vipi?
yapo.
Ndio.
Sio, umeelewa? Kinachotokea wanasema zamani ilikuwa inachukua muda mrefu mtu mpaka kuja kupata taarifa kama fulani kafariki, watu labda waliosoma nao, walioishi nao tangu zamani. Lakini sasa hivi mkenge unafariki saa 2 asubuhi, saa 2 dakika 15, asilimia labda 80 waliosoma nao taarifa wanakuwa wameshapata kupitia katika hiyo makundi. Michango inakuja katika engo moja. Labda uko na Betha kwenye makundi kama 4 tofauti, na kila kundi linamiza mchango.
Okay.
Sio, umeelewa?
Sawa sawa.
Kwa hiyo unakuta mtu mmoja unamtolea michango minne tofauti.
Anavurugwa.
Yeah.
Kwa mwisho wa siku kichwa kinakuwa cha moto.
Akija lazima kiwe cha moto, kiwe
Kichwa cha moto.
Hapo bado michango ya harusi haijaja. Hii ya misiba na michango ya misiba inakuwaga ni ya haraka sana.
No, ni siku 7 mpaka siku 14.
Okay.
Ni wiki mpaka wiki 2 ambapo mnakuwa mshafunga hesabu, mnaenda mna submit ubani wenu.
No, lakini wewe Mkunga unaona katika namna moja nyingine hii magrupu kuweka masuala ya kuunda watu kuwa pamoja, kuweza kuchangiana. Muda mwingine kuna baadhi ya watu walikuwa wanasema kuna wengine inawafaidisha, kuna wengine haiwafaidishi.
Mimi siamini kwa mfano kama labda unafiwa alafu watu wakichanga unafaidika.
Haikufa,
Ujue magrupu ya WhatsApp.
Yani nazungumzia katika kufaidika katika namna ya msaada.
kunufaika. Msaada unanufaika.
Yaani wanakusaidia, unanufaika, si ndivyo? Lakini kuna wengine wanasema kwamba huwa haiwasaidii. Unajua nahisi kunakuwa kuna vipengele vya kuchangiwa. Ushafahamu? Yaani utaambiwa labda mama, Utaambiwa baba, mwanao au mke. Sasa kuna mwingine unakuta hao watu wote yeye hana. Na ndio maana kuna wengine utakuta mtu anaangalia, hii mbona mimi kama hainisaidii.
Na mchango ule wa maziko ni kusaidia kweli?
Mchango wa maziko.
Hebu tuanzie hapo kwanza.
Yaani mimi ninavyojua Aliupuju, unajua kama kwenye mitaa tunayoishi sisi kunakuwa kuna daftari linakuwa linatembea.
Mimi nafikiri kwa Betha. Ndio. Okay.
Bwana, kila mtu anapopata tatizo tunakuwa tunamchangia. Labda ni 1000 moja, yani nimekuwa ni utaratibu. Kwa hiyo hata kama labda mtu hakusaidii, unaweza kukusaidia labda unajua kwenye msiba kuna vyakula, usafiri, mwingine anakuwa anasafirisha msiba, kuna kununua jeneza na vitu kama hivyo.
Okay. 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 Okay.
Kwa hiyo inakuwa ni kama zamu, huwa akifiwa daftari linapita, linatembea.
Lakini wengine mitaani huko wakisikiaga misiba wanakuwa ni vipanga, daftari wale.
Na wewe hawakuchangii unapopata matatizo.
Madaftari yale kama imetokea 80 watu wanapeleka 50. Tunawajua wale, salamu zao tunazo. Lakini kuna habari picha katika gazeti la Mwananchi, tunaona Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa jana alikuwa nchini Urusi kule. Wanasema Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akisalimiana na Rais wa Russia Putin walipohudhuru katika gwaride la jeshi la wanamaji lililofanyika St Petersburg nchini Urusi jana. Katika hafla hiyo viongozi kadhaa mbalimbali kutokea nchi mbalimbali za Afrika waliweza kuhudhuria. Na vile vile habari picha hapa tunamuona mke wa Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, mama yetu anaitwa Mama Mary.
Mami.
Au sivyo? Habari zote utazipata kupitia gazeti la Mwananchi, na mimi naweza kuweka kando gazeti la Mwananchi. Moja kwa moja tuelekee katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania.
Leo la habari Tanzania.
Tunaona habari picha vile vile inajirudia. Waziri Mkuu wa Kassim Majaliwa, waziri wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa na mke wake Mama Mary pamoja na rais wa Russia. Habari hiyo
Putin.
Mzee wetu Putin.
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 Watu wanakuambia huyu jamaa mbishi huyu, yani kutoka yuko mdogo yeye ni mbishi. Alafu huwa atikiswi na mjadala wote ambao watu labda mtakuwa mnaoleta. Wanasema kwamba Majaliwa, Tanzania ipo kimkakati kibiashara, yafanya vizuri ukuaji uchumi Afrika. Hayo yote ni kutokana na mkutano ule wa jana kule nchini Urusi.
Urusi.
Kinana amsifu Samia utendaji kazi waziri na vijana.
Ndio.
Na vile vile tunaona habari nyingine nasema kwamba CCM, serikali izingatie ushauri uwekezaji wa bandari.
Bandari.
Kuna habari hapa nzito kidogo.
Ipi hiyo?
Wanawake wapigwa kurusha kichura, wapingwa,
Wapigwa wapingwa.
Wapingwa.
kumradhi, wanawake wapingwa kurusha kichurachura wenza wao.
Mtwara hiyo, unakumbuka hiyo?
Hii habari ya kipindi kile unaikumbuka mkunga ile?
Mtwara hiyo mpunga. Tena serikali sasa kwa kuliona hilo, unajua huo serikali imechukua kama unyanyasaji ujue.
Okay.
Na hiyo inaweza kuleta athari kisaikolojia. Unajua unavomnyima mwanaume wako unyumba alafu ni mwanaume wa ndoa.
Okay. Mume yani,
Mume unajua anaheshimika mkunga.
Ana haki.
Ana haki zake zote. Kwa hiyo serikali kwa kuliona hilo limewapinga wanawake ambao wanawarukisha wanaume zao kichulachula au wanawazungusha kitanda. Kwa hiyo wanawake sasa wanatakiwa kufuata
Hao wamewakuta wanaume wenyewe bwana.
Mkunga, unajua usiseme hivyo, hata wewe anaweza kukukuta hayo.
Ah, sio mkenge huyo.
Kwa nini?
Kwani Betha wewe umeolewa hujaolewa?
Mimi sijaolewa.
Ndio. Au hujaolewa? Hujawahi kumrukisha mtu kichurachura wewe? Eti mkunga.
Na nukuu maneno ya Mkenge, sio wote.
Kwamba sio wote. Kwa kuna ambao umewarukisha kichurachura.
Namaanishaje? Yaani sio wanaume wote wanamkubali.
Yaani kwanza inatokeaje mpaka inatokea kwenye tukurusha na vichula chula, inatokeaje yani?
Unajua muda mwingine wanawake jinsi walivyozaliwa, wanawake wamezaliwa wanapenda kubembelezwa. Kwa hiyo unakuta ni katika namna ambayo no, mkunga, unakuta ni katika namna ambayo mwanaume anafanya sio kwamba anaona ni sharti, yani katika sehemu ya mahaba.
Ndio kurukishana kichula chula sasa.
Yani umeelewa?
Anakutengeneza.
Yani katika nitafanyaje sasa baba? Umeelewa?
Sasa wamechoka.
Kwa hiyo sanga, umeelewa? Kwa hiyo ni katika namna ambayo nahisi kwamba serikali imeweza kuzingatia na kuona kwamba wanawake wasifanye hili jambo.
Sasa kama anafanya hivyo si anajikuta hata hapo kwa jambo lenyewe hata wakati kachoka.
Yaani unarukisha hapo baadaye mwisho siku unaweza kukuta mapaja yenyewe nayo yamechoka.
Tuendelee na habari leo.
Upo hoi.
Tuendelee na habari leo.
Mimi nafikiri kwamba habari leo niweze kuweka kando, Tuelekee moja kwa moja katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii.
Mwanga wa jamii.
Naona habari nyingi zinajirudia rudia. Majaliwa apongeza Watanzania kwa kushiriki kongamano kutokea kule nchini Urusi. Anasema kwamba CCM Chadema sasa jino kwa jino, yani jino kwa jino.
Kwa jino. Kwa jino.
Wanyukana mikoani sakata la bandari. Lissu atoa utabiri uchunguzi mkuu 2025.
Uchaguzi mkuu hiyo.
Uchaguzi mkuu. Mbowe Chongolo hapatoshi pamoto. Habari hii yote unaipata kupitia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ukurasa wa pili. Vile vile anasema kwamba kicheko kwa wakulima, serikali ikinunua mahindi kwa bei nzuri. Mimi niweke kando gazeti la Nipashe, tuangazie Betha katika michezo kuna nini leo hii? Pamoto huko.
Nani Ali Upuyu, Ali Upuyu kwa upande wa michezo na burudani, huku ni burudani tu.
Naam. Ndio. Ndio.
Yaani tunasoma huku tuna enjoy.
Mbona una furaha? Mbona una furaha?
Tutakwenda kukujuza humu nini ambacho kimeandikwa.
Sawa, twende kazi.
Sawa, gazeti la Champion limeandika nyanda la Nigeria mlangoni Simba ni baada ya kuvunja mkataba wa kipa Brazil.
Bwana Mkunga, hii sakata la huyu kipa Brazil limekuwaje? Naambiwa kwamba amekuja akiwa injured.
Hakuja akiwa injury.
Okay.
Amepata injury katika mazoezi ya timu nchini Uturuki.
Okay.
Na wanatazama tunaelekea katika mashindano manne kama sio matano, Champions League, Ligi Kuu, Azam Sports Federation, Mapinduzi, Super League.
Ngao ya jamii.
Tunaendaje? Labda tukiwa kipa wetu namba 1 alikuwa na changamoto. Tunatakiwa tumtafute mtu wa kuweza kutusukuma mpaka kipa wetu namba 1 labda akiwa tayari amerudi.
Okay.
Lakini huyu tuliyemleta naye amekuja amepata matatizo. Mnafanyeje? Ndio mnatakiwa mtoke hapo mwende kutafuta kipa mwingine. Of course inasemwa hivyo, na jana nikamsikia Ahmed Ally amethibitisha kama ni kweli taarifa katika moja ya chombo cha habari akisema ni kweli kipa wao amepata majeraha, lakini issue ya kusema labda wanataka wamtoe ili wamlete kipa mwingine, hiyo sijaisikia, lakini Ahmed jana amethibitisha hiyo taarifa ya kipa kweli kupata majeraha.
Okay. Okay. Majeraha, okay. Na okay. Okay, sawa sawa.
Sawa, Gamondi ampiga mkwara mzito Jonas Mkude nungu nungu.
Kafanyaje kwani Mkude?
Sijaelewa ni katika namna gani ya kusema kwamba amempiga mkwara huo mzito.
Kapigwa mkwara mzito huko Mkude. Mimi nadhani mtazamaji unaweza ukajipatia gazeti lako la Champion na kujua nini ambacho kimeandikwa. Sawa, kiungo mpya Simba ampa kiburi Clatous Chota Chama.
Okay, okay. Okay.
Atakuwa ni Fabrice. Nice. Huenda
Habari picha unaiona lakini Mkunga?
kiungo mpya Onana.
Huyu ni Onana.
Onana. Onana. Lakini Onana si mshambuliaji.
Ni kiungo.
Kiungo, kiungo.
Onana ni kiungo. Okay. Kiungo mshambuliaji yani, mshambuliaji.
Kiungo mshambuliaji.
Okay.
Hawapoi, striker mpya Yanga atoa kauli ya kibabe. Mashabiki watafurahi show.
Hafiz.
Atuma ujumbe kwa makipa na mabeki.
Anaitwa Hafiz, eh?
Hafiz Konkon.
Hafiz Konkon.
Mi nafikiri jana kuna baadhi ya mijadala mingi sana nilikuwa naiona watu wasimfananishe na mara baada ya klabu ya Yanga kuweza kuthibitisha kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba Mayele tayari wameweza kumpa mkono wa kwaheri na wameweza kumshukuru kwa wale ambao mema aliweza kuwafanyia, lakini wasijaribu kutaka kumfananisha kwamba Hafidh anaenda kuziba pengo la Mayele. Mayele atabaki kuwa Mayele, Hafidh anakuja na ulimwengu wake.
Una upuji, unadhani unachosema kinawezekana?
Hiyo kusema vipi? Yaani kwamba
Yaani watu waache kumfananisha Hafidh na Fisto.
Na Fiston.
Unajua ni katika namna ambayo mwisho wa siku isije kuwaumiza wana Yanga. Si umeelewa? Isije itakuja itawatafuna, kwa sababu inawezekana Hafidh mwenyewe, umeona pressure ambayo alikuwa nayo Skudu? Ni pressure ambayo hatakiwi kuja kuwa nayo Hafidh. Yaani inabidi Hafidh aingie yeye kama yeye.
Sawa, Ali Upuju.
Mimi labda kwa kumshauri Hafidh, jambo la kwanza ambalo anapaswa kulifanya labda kuikataa namba 9. Yaani mimi mgongoni hiyo.
Mgongoni.
Kwa sababu ukivaa namba 9 hiyo picha tayari inaanza kwa watu. Unajua?
Sawa Mkunga, hayo ni maoni ya Abduli Mkeenge.
Okay.
Tuache gazeti la Champion sasa nakamata gazeti la Mwanasport, kata kiu ya michezo na burudani.
Na burudani. Naam.
Beki huyo Hafizi atawaua.
Yaani unasema beki afu unashusha pumzi. Huyo Hafidhi atawaua.
Na mimi niliweza kuangalia baadhi ya clip za Hafidhi kupitia YouTube. Ni mtu ambaye anaonekana mipira yake mingi sana, ufungaji wake mwingi sana ni wa kichwa. Umeelewa? Ana magoli mengi sana ya vichwa. Ni mtu ambaye anajua sana kutumia cross. Kwa hiyo ni muda sasa walomaliza na yao yao kuweza kufanya kazi, tuone Hafidhi anaweza kunawiri vipi.
Sasa Miamo Ali Upuju, kuna habari hapa imenifurahisha kidogo.
Naam.
Anasemaje? Mtaumia. Kocha apata mifumo mitatu ya mauaji. Kipa Brazil apigwa chini asakwa mpya.
Ndo yale ambayo umetoka kuzungumza.
Robertinho anakuambia amepata mifumo mitatu ya mauaji Mkenge.
Hapo ndio kwa horizontal. Sijui Brazil wana mifumo wao, sijui samba, horizontal.
Vertical.
Maana ndugu yangu Julio alienda Brazil. Kurudi kutoka Brazil uwanja ndege pale. Nimerudi na vovoto horizontal.
Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba katika hiyo mifumo mitatu tutaiona kule mjini Tanga.
Tutaiona
Tanga.
Tutaiona kule mjini Tanga.
Sawa.
Kwanza haitaanzia Tanga.
Itaanzia tarehe
Tarehe 6 tu hapa Dar es Salaam.
Tarehe 6 Simba Day.
6.
Tarehe 6 tu.
Simba Day, Simba Day.
Sawa, Simba yapiga mikwara. Amchambua kwa mabao ya vichwa. Musonda Mzize wamkaribisha Konkoni na hat-trick.
Juzi Yanga walicheza dhidi ya Magereza,
Magereza kitu kama hicho.
Magereza.
wameshinda mabao 10. Nadhani katika mabao 10 Kennedy alikuwa kaeka hat-trick na Clement bwa mdogo, Kennedy Musonda na bwa mdogo Mzize.
Musonda. Musonda.
Alikuwepo kiwanjani, sio kwa maana kucheza, koni.
Hafidhi. Kwani.
Labda unatazama vile watu wanavyocheza, klabu ipoje, kwa hiyo unaanza kupata picha kutokea pale. Hiyo mosi, lakini nikirejea kwako Puju, YouTube haijakuwa na mchezaji mbaya.
Okay. Sawa sawa.
Yaani hata mimi mwenyewe Mkenge kuchukua vipande vyangu kuvitia katika YouTube.
Watu watakuogopa.
Lazima watakuogopa
Yaani Simba atakuja sasa hivi ama Yanga atakuja sasa hivi, engineer Mkenge vipi? Unajua? Mimi naamini uko mlango wa kufungua kwenda kuwaona watu.
Sawa sawa, sawa sawa, sawa sawa.
kabisa mkunga. Sawa, mwanamichezo, mimi kwa upande wangu hayo ni machache kati ya mengi ambayo yamejiri kunako kurasa za mbele za magazeti. Nimeweka nukta hapo kwenye gazeti la Mwanaspoti, lakini nina hoja bwana Aliupuju, tulia.
Naam, naam, naam.
Bwana, jana nimeona Fiston Kalala Mayele ameagwa rasmi. Kuna waliosema kwamba Yanga wamekaa kimya hata thank you. Jana tumeona.
Lakini sijaelewa, yani unazungumza Yanga hajatoa thank you au?
Unajua walikuwa wanazungumza tu chini chini bwana, Mayele anaondoka hata thank you hajapewa.
Okay.
Jana tumeshuhudia Yanga wametoa thank you.
Yanga wameweza kutoa thank you.
Thank you ya kibabe ile.
Nafikiri ni nafikiri ni katika nafasi ambayo niliweza
Alafu kitu kingine, kwani Yanga wameshindwa kutafuta video za Mayele za kuziposti mpaka aweke video Mayele anaifunga Simba? Unajua kuna vitu vingine yani unajua? Kweli yani Mayele ana magoli mangapi? Karibia magoli 50 kafunga katika ligi.
Kwani
Ndio.
Mkunga
Kwa hiyo ikaona ndio mpaka itafuta picha ya Mayele anaifunga Simba na anafanya hivi kabisa yani.
Mkunga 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 Mkunga, naamini sasa hivi katika mechi ya Simba na Yanga utaanza kwenda uwanjani.
Alafu sasa mashabiki wamepoa.
Kweli sio kweli?
Kwa nini?
Kweli sio kweli?
Nakuuliza kwa nini? Mimi naenda uwanjani mechi zote.
Mechi zote unaendaga?
Hivi kweli mechi ya Simba na Yanga mimi naangalia kwenye TV?
Okay. Kwa hiyo nanili, kwa mfano kama finali wakutana kule Tanga utakuwepo?
Inshallah Mungu akipenda.
Mungu akipenda. Sawa. Lakini kuhusu kwanza mimi nafikiri Yanga waliweza kuchukua nafasi ya kutaka kumwekea nafasi nzuri Mayele.
Vipi kwa upande wako wewe? Mayele kaondoka.
Unajua kwa makubwa ambayo aliweza kuyafanya Yanga. Mayele kama jana ukiweza kusikiliza ile thank you yake ilikuwa ni ya kibabe, tofauti na thank you za kawaida. Kwa hiyo Yanga waliweza kumpa nafasi ya kuweza kumshukuru kimkakati na ni vizuri kabisa. Kwa hiyo
Kaka bwana, kaka thank you, thank you.
Bwana.
Ni kama kulia. Kulia na kucheka yote makelele. Kwa hiyo ni thank you yake yani imekuwa nzuri vipi?
Umeniona? Naona nataka kutoa siasa.
Basi sawa, mimi niweze kuwashukuru sana wapenzi watazamaji wa Meza ya Magazeti. Tuliweza kukutana asubuhi ya leo siku ya Jumatatu mapema kabisa hapa katika ofisi za Salamanda Tower, ndipo ambazo Manara TV iko hapa. Tuweze kuwashukuru GSM kwa kuweza kutufanikisha kuweza kufika asubuhi na mapema, na Meza ya Magazeti umeweza kuiona. Niweze kumshukuru sana Binti Kigoli, Betha Mswaga.
Na mimi nikwambie mtazamaji wa Manara TV, kesho nitamuaga kivyangu Mayele, nitawakilisha meza magazeti.
Tupo na Abdul Mkenge.
Tunawashukuru watu walioshika mkono GSM.
Neno la mwisho kabisa kuambia wapenzi watazamaji wa Manara TV na Meza ya Magazeti. La mwisho pale
Neno la mwisho, Hatimaye yametimia na leo niko na hiyo furaha.